Mungu hakulazimishi wewe kwenda mbinguni, ingawa ni mpango wa Mungu. Yeyote ambaye amemwamini mwanaye, yeyote ambaye amezaliwa kwa sura na kwa mfano wake afike mbinguni. Lakini Mungu hakulazimishi wewe kwenda mbinguni. Mungu ameweka njia mbili, ni yeye ndo amezitengeneza. Mungu ndo ametengeneza njia mbili. Shetani alivyoasi tu, shetani alivyofanya makosa tu, pale pale zikatengenezeka njia mbili. Ilikuwepo njia moja tu ya mtakatifu basi. Lakini baada ya shetani kufanya dhambi, ghafla shetani akafanyika njia ya pili. Mungu akasema siwezi kuwa dikteta kwa watu niliowaumba. Mwanadamu nimemwambia afanye hivi, amefanya hivi, afanye hivi, anafanya hivi. Kwa hiyo roho yangu haitashindana kamwe na nani? Na mwanadamu. Kwa Mungu akaweka free will. Free will, uhuru, unaamua wewe mwenyewe. Na nakwambia kabisa ukiyafanya haya mwisho wa siku moto wa milele. Ukiyafanya haya mwisho wa siku uzima wa milele. Unaamua wewe mwenyewe. Kwa Mungu hata kuja kukulazimisha ishi maisha matakatifu. No, atakwambia unataka kuishi na mimi milele.